Na taarifa ya tulimkamata mganga mmoja wa kienyeji akifanya shughuli za uganga bila kibali. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 5 kwenye majira ya saa 5 za mchana hapa Tabora, kwenye kijiji kinaitwa kijiji na kata ya Misha, wilaya na mkoa wa Tabora. Kuna ndugu mwananchi anaitwa Mohamed Juma. Huyu mwananchi wa Misha aliwakuta Hasani Juma Mnyamwezi, miaka 42, mkulima wa Misha, akiwa na mganga wa kienyeji anaitwa Ramadhani Sadoki Mtima Muha, miaka 38. Yeye ni mganga wa jadi na mkazi wa Kigoma vijijini, kijiji kinachoitwa Herende. Hao wote walikuwa uchi kwenye makaburi ya familia ya mzee Juma Hassan Mnyamwezi, miaka 65, mkulima na mkazi wa Misha. Hawa walikutwa wakiwa wanafanya vitendo vya ushirikina juu ya kaburi jipya la mjukuu wa mzee wa familia ya Juma Hassan. Baada ya kuona vitendo hivyo, mzee Juma Hassan alipiga kelele na watu walifika hapo makaburini. Hata hivyo, huyu ndugu Hasani Juma ambaye alikuwa na mganga wa kienyeji kutoka Kigoma, huyu Hasani Juma alifanikiwa kuvaa nguo zake na kutoroka, ambapo pale kwenye makaburi alibaki mganga wa kienyeji anaitwa Ramadhani Sadok Mtima na alikiwa uchi. Wananchi walipofika hapo walianza kumshambulia huyu mganga wa kienyeji na polisi walipata taarifa na tulifika mara moja maeneo hayo na kutuliza hali na taharuki na kumkamata huyo mganga wa kienyeji. Lakini pale kwenye kaburi hapakuta chochote isipokuwa ile kaburi jipya ilikuwa limekanyakanyaga sana na hawa mganga wa kienyeji pamoja na huyo mtu wake. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali tuligundua kwamba huyu mganga wa kienyeji aliitwa na ndugu Mnubi Juma Mnyamwezi, miaka 30 na kazi, mkazi wa Dar es Salaam. Huyu alikuwa akiugua na matatizo ya miguu yake kufa ganzi. Pia katika uchunguzi wa mganga wa kienyeji alieleza kuwa matibabu yake ya kienyeji yalikuwa na masharti kwamba lazima amwague huyo mgonjwa wake pale makaburini ambapo ni kaburi jipya. Kwa sasa hivi mtuhumiwa huyu mganga wa kienyeji amekamatwa na yupo hapa kituo cha Polisi Central. Tunakamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha mahakamani.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Guruli, mkazi wa Misha Ivomero. Tukio, hao mabwana walikuja na bodaboda wa baskeli mpaka pale barabarani wakashuka. Baada ya kushuka, huyu mganga wa jadi akatoa nguo zake zote na akabaki uchi wa unyama. Nikamuuliza, bwana, kulikoni, mbona unavua nguo hizi? Akiwa yupo kimya. Nikaona wanaelekea makaburini, nikabidi niwafuate kwa nyuma, huku nikienda na wahoji wakiwa hawanijibu. Yule mwingine akawa yupo kwa nyuma akiwa amevaa nguo za kawaida. Kufika makaburini, yule bwana nikamwona anachimbua mikono yake pale katika makaburi, kaburi iliyozikwa juzi. Nikamuuliza, bwana, kulikoni unafukua kaburi hii vipi? Akasema kwamba hii kaburi tunafukua kulingana na matatizo yaliyotokea ndani ya kifamilia na tunahitaji tuitatue hili tatizo na tumpate ni yule aliyosababisha ndani ya tukio hili. Nikabidi nimwambie, bwana, sasa hapa itakuwaje unapofukua hivi na unajua utaleta tatizo? Akasema tatizo mimi ndio naoliweza na nataka nikomeshe ndani ya familia hii na unaosababisha tukio kama hili. Kwa kweli sikuvumilia na kunikabidi nianze kuita watu.
Mimi kwa jina naitwa Yasini Kushoka, diwani wa kata ya Misha. Nimepokea hii taarifa kwa masikitiko makubwa. Kwanza nilikuwa nipo nyumbani tu, lakini nikapigiwa simu na mmoja wa wanafamilia hii kwamba njoni haraka, huku kuna tukio hili na hili. Kwa hiyo ikabidi mimi niwashe pikipiki haraka sana kuja kuona hili tukio jinsi linavyokwenda. Na kwa tulipofika hapa tukamkuta mtu akiwa yuko uchi. Lakini hali tuliyomkuta nayo hapa ni hali ya uchi na watu wakiwa wamejaa wengi, huku wengine wakiendelea kupiga mayowe na wengine wakiendelea kuja. Tukabidi kumhoji mawili matatu. Mhusika akasema kwamba mimi ni mganga, nimekuja kufanya mambo, nimeletwa hapa. Lakini kwa moja kwa moja kwa maelezo tuliyopata kutokana pande zote mbili, ya familia pamoja na ya mhusika aliyokutwa, ni mambo ya ushirikina.
Saidi Musa Chekecha, mkazi wa Misha, mwenyekiti wa kitongoji hiki Misha Kati. Nimepigiwa simu kwenye saa 6 kwamba kuna mtu amenaswa, yuko uchi, amekaa juu ya kaburi kwa nia ya kufanya mambo anayoyafahamu. Nilipofika kweli nilimkuta yuko uchi, ameshikilia vijiti. Baada ya kuyaona hayo, Tukashirikiana na mheshimiwa diwani na mtendaji kupiga simu polisi, na kweli polisi wamefika, wameshuhudia na kuja kumpeleka. Lakini baada ya polisi kuondoka, nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji, mlinzi wa amani, nimeagiza mkuu wa familia aikusanye familia yote pamoja na viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wazee wazungukao mazingira hayo, waikalishe famili ili iwaelezee na kuwapa imani kwamba hakuna uchawi wowote uliofanyika ila ni Mwenyezi Mungu tu.